Info Channel. Subscribe now.
Bismillahirrahmanirrahim. Tunaendeleza kipindi chetu hichi kwa kutia habari za funga hizi zimetoka mbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza hapa, anna Allah Ta'ala khalaqa al-aql, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiumba akili. Faqala, akaiambia aqil aqbalu, akili ikaelekea. Faaqbalu, maana ikaenda mbele na ikarudi nyuma, akaambia nenda mbele, ikaenda rudi nyuma, ikarudi. Thumma, kisha qala, akaambia edbaru, faadbaru, rudi, ikarudi. Thumma, kisha baada ya hapo qala, akaiambia man anta wa man ana, ewe akili wewe ni nani na mimi ni nani? Faqala al-aqilu, akili ikajibu anta rabbi, wewe bwana wangu, wa ana, na mimi abdika, mimi ni mja wako. Akili imejibu sahihi kabisa. Sasa sikilizeni, dhaifu akaiongezea mara ya pili. Faqala Allahu taala, akasema tena ya akhi, wewe akili, ma khalaqtu, nani aliyekuumba? Khalaqa, akasema azza minka, ni Bwana Mwenyezi Mungu ndio alioniumba, ulioniumba ni wewe, hakuna mwingine. Thumma, kisha khalaqa Allahu taala, kisha akaumba Mwenyezi Mungu mtukufu nafsi, akaiumba nafsi. Faqala, akaiambia ya nafsi, ewe nafsi wewe, akbara, elekea wewe. Falam tajibu, haikujibu. Thumma qala laha, kisha akaiambia tena mani anta, we nani ya wewe nafsi, wa mani ana, na mimi nani? Nafsi ikajibu, faqalat, ikajibu hivi, sikilizeni, tegeni sikio vizuri, ana ana wa anta anta, mimi ni mimi, wewe ni wewe. Faadhabuha, akaiadhibu binnari jahannama, kwa moto wa jahannam, kwa sababu akili imejibu sahihi, lakini nafsi imejibu kinyume chake. Na hapa ndipo tunapelekwa pabaya kwa nafsi. Nafsi zetu tukipeleka pabaya, tunapeleka pabaya. Mwenyezi Mungu hakuiachia, akaiadhibisha nafsi hapa mi'atun sana, kwa muda wa miaka 100. Thumma akhrajaha, kisha akaitoa. Faqala, akaiambia man anta, nani wewe, wa man ana, wa man anta, nani wewe, wa man ana, na mimi ni nani? Faajabatuhu, ikajibu kalula, kama ilivyojibu mwanzo, mimi ni mimi, wewe ni wewe. Thumma jaaluha, kisha akaja fi nari aljui, akaijalia nafsi kuitia katika moto uliokuwa na njaa na adhabu mbalimbali, mi'atu ami, muda wa miaka sana 100. Fasalahu, alipoitoa akaiuliza faqratun bi anna alabdu, ikajibu. Fasalahu, alipouliza fanta, nani wewe, wana, na mimi ni nani? Faqalatu, akajibu bi annaha, kwamba hakika la abdi, mimi ni mja, wa annahu kawe rabbu, we ndio Mungu wangu. Yauman, katika siku moja, anna aba ana la Adamu, ndio tukaja ibada hii imepita, lakini hii ilikuwa haijafika hapo. Ikapata kaamrishwa kufanyaje? Faajabahu, akamwajibishia Allah Mwenyezi Mungu alaihi, juu yake saumu, afunge, bisababi dhalika, kwa sababu hiyo akumkosea Mwenyezi Mungu nafsi. Ikaanza pale siku ile ikafunga baadhi ya masiku, bado hajapewa nafasi siku 30, hapana, baadhi ya masiku nafsi ikapewa adhabu yake ifunge, ikafunga. Baada ya hapo kutoba yake ikaisha, akawa katika mstari mzuri. Sasa leo nafsi tukishaipeleka pabaya, Mungu atatuadhibisha, hatatuacha hata kidogo. Tuchunge na nafsi zetu, twende vizuri, Mwenyezi Mungu atupeleke mahali pazuri. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.